Mfano Abraham, how did he get the cattle, the wealth, the money? Kwa kudanganya, sio kwa kudanganya, kwa kusema tu kwamba Sarah is my sister na Mungu akampa. Kwa hiyo yani tusiwe wa rahisi kusahau vile vitu ambavyo Mungu ametutendea.
Before, yeah.
Yes.
It remind you kwamba if he did that, he can do it again.
If he did that, He can do this. And if he doesn't do it, He will do better.
It's still his life. And if he don't do better,
He's still God.
So let's pray again. Father, we thank you for this wonderful session we have had. We thank you for everybody that have been watching us and have been watching this video up to the end. We bless them in the name of Jesus. Everything they have heard, Father, we pray the seeds that they have received, mbegu hizi ziwe mbegu bora
Hi guys, hello family. Welcome again to our prayer room. If this is your first time to see us, we are The Blessings. I'm the wife. My name is Karine Blessings, and this is my Lord, my very, very loving husband, Dr. Thomas Blessings. Siku ya leo kama tulivyowaambia, kulisema kwamba tutakuwa tuna share muda ule ambao tunatumia kusoma neno la Mungu, na mpaka sasa tumeshasoma, tumesoma Genesis 22 na tunaenda kudiscuss kujua nini ambacho tumepata kutoka kwenye kitabu hicho. So come along guys, and I hope you really enjoy this. Na pia kama una muda na wewe siku ya leo soma Genesis 22, tuambie kwenye comment umejifunza nini. Karibuni sana.
All right, my love. So talk to me. What have you learned today?
Genesis 22, Abraham's faith tested. So tunaona kwamba huku mwanzoni kote tulikuwa tunasoma Abraham alipitia vitu vingi sana. Ameahidiwa mtoto, imepita miaka 13 hana mtoto, mpaka akatafuta plan B kutokana na ushauri wa mke wake. Ikafika at the end of the day, Abraham sasa amepata mtoto wake Isaac. And God, imagine, God comes to Abraham and tells him in verse 2, take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go into the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering on the mountains, which I will show you. Ila Mungu ana makusudi jamani. And he was so specific. Take your son. Akaona itoshi. Your only son. Simaanishi Ishmael. Isaac. Huyo huyo. The one that you love so much. And go to the land of Moriah. Go and sacrifice him there. Just be honest. If it were you.
It depends on how much you know God and how much your relationship with God is what will determine stuff like this. Kwa haraka haraka ukiangalia kwa mtu wa kawaida leo hii ukafuata ukamwambia give the thing that you love the most, kitu unachokipenda zaidi toe kwa Mungu. Unaona kwamba like ninachokipenda zaidi, no, but Mungu it's not like he need it. Anaweza akapata kitu kingine chochote without mind. But for this one here, that's why I say it was a test of faith. Kwa sababu Abraham ameahidiwa na Mungu kwamba baraka zote nilizokuahidi zitakuja kupitia Isaac. Kwa hiyo Abraham in other way ameweka imani yake yote kwa Isaac. Kwa mtu wa kawaida imani unaitoa kwa Mungu unaweka kwa Isaac. Let's say Mungu amekuahidi nitakupa kazi. Leo umekuja umepata kazi. Umepata kazi, baadaye unaweza kuona kama vile mafanikio yangu yote yanadepend kwenye kazi. Lakini Mungu anataka imani yako isiwe kwenye kazi, iwe kwake yeye. Na ndio muda huo sasa anakwambia hiyo kazi unayoipenda, kazi ambayo unaitegemea kuliko kitu chochote, I want you to stop working. Hapo sasa ndio inakuja sasa ndio ile kabambe. Do you believe in God or believe kwenye kazi?
Kazi.
Ndio maana you have to put it, the son that you love so much. Give it. And the way when I read at it, I'm getting the vibe. Napata vibe ya Mungu anapomtoa Yesu kwamba for so God loved the world that he gave his only begotten son. So here it shows something. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa Yesu mwanaye ampendaye zaidi. The same way Mungu anataka aone Abraham ananipenda au anipende. If you love God, you be ready to give something that you love so much. Yani the other way to show kwamba you love God ni kwamba huwezi ukasema unampenda Mungu alafu huwezi kumtolea sadaka. And you can't give even when unapotoa sadaka unatoa zile sadaka Not the one that you have. Unatoa sadaka zile Extra.
Extra.
It's not supposed to be that way. So this way it's like God is trying to show them like the time sababu Mungu the same test aliyompa Abraham ikaja kwake naye ikaja ikamtokea. Kwamba the time came where he loved the world, he have to save it. You have to give it. So it's a tough thing. Ni sio kitu chepesi, yani kwa haraka haraka utasema no, mimi Mungu akiniambia nitoe nitatoa, lakini what helped Abraham kwa sababu he had moved with God. Ndio maana ukuta hii test, na ndio maana mtu mwenyewe saizi ukiangalia utasema hivi, Mungu akiniambia saizi nitoe as you have asked me, will I be able to do that? Ukiwaza unaona it's impossible, lakini Mungu he knows it. Hawezi kuja leo hii na imani ndogo ulionayo akakupa hiyo test. The Bible says unajaribiwa, Mungu anaruhusu jaribu linalokuja kwako ni jaribu ambalo unaweza kushinda. So he will allow you to grow spiritually. Ndio maana it's very important to grow spiritually so that ukikutana na test kama hii inakuwa nyepesi wewe kuishinda kuliko ukiwa hujakuwa kiroho alafu ukakutana na test kama hii, Mungu anakuambia hicho kitu unachokitegemea achana nacho, kwa sababu nataka nikuletee kitu kingine pale. Sasa unaanza utata, hii inakuwaje? Yeah.
So I love it like the next morning. Hata kusubiria mtu sasa akasema labda "Ah, ngoja nimpe ka siku mbili ka wiki, labda anaweza akabadilisha maneno yake." Like hakumuuliza hata Mungu maswali like how umenipa pesa jana. Abraham hakuuliza swali lolote, hata mke wake hakumwambia.
I love that. I wanted to say the same thing. Kwamba kujadiliana na wife. Angejadiliana na wife hapa angeanza hizi vitu sikia Mungu vizuri, mbona hajaongea na mimi? It's something ambayo but yeah, that's why you say baba ni kichwa cha familia in stuff like this, this kind of decision making. The most important part ya Abraham, kitu ambacho alikuwa amekishikilia kwake ni kwamba Mungu alikuwa ashamwahidi kwamba I will give the blessings to Isaac. Ndio maana ukisoma mbele kwenye some other chapter, I think kwenye Waebrania, it says Abraham he knew that Mungu kama ana uwezo wa kumtoa, he had the ability to raise Isaac back, kwamba hata kama nimemuua amemtoa sadaka, lakini Mungu anaweza akamfufua, kwa sababu Abraham he understood the promise of God, kwamba Mungu alimwahidi Abraham, wewe hapo utakuwa baba wa mataifa kupitia Isaac nitakubariki. Na Mungu amemwambia Isaac mtoe, but he still knows like kama Mungu ndo amenipa hii ahadi, hata nikimtoa leo hii still Mungu hawezi kuvunja neno lake, atarudisha.
Ndio.
So the same way if you have to focus on the promise of God. Mungu amekuahidi nini? Mchakato utafikiaje kule mbele? Don't try to look at that.
Kweli.
Ukijaribu kuangalia mchakato utafikiaje mbele, ndio itakuwa sehemu kama hii sasa. Unaona kama vile Mungu anajicontradict hapa. If he says he will provide, you provide for it.
Oh yes.
Not it might not be in a way that you think he will do it, as long as yes, as long as God is in control, as long as I'm doing God direction. But problem kama watu wengi tunataka it make sense kwamba okay, naenda mlimani, najua mwanangu hii sadaka ndo nayo hii. I have to understand like Mungu mechanism yote Mungu nataka uielewe. Kama uielewe mechanism yote ya Mungu, huwezi kupandisha mlimani. Sababu kweli Isaac kama babake kama mbele Isaac pale, ya mwanangu uko mlimani wewe ndo sadaka. Mshikaji angegeuza. Yaani kwamba mzee inawezekana anipeleka hapo lakini kwa waje. But somehow he didn't tell the son. So was he lying? That's the thing pia. Abraham alikuwa anamdanganya mwanae anamwambia Mungu God shall provide.
He was speaking in faith.
Alikuwa anaongea pia ukweli kwamba hata kama asipoleta wewe pia Mungu si ndo kaleta. Oh, he has provided you. So in a way na mwingine I think the most important part is just don't try to understand that.
Yeah.
Yes.
But also, I love the way Abraham left the servants. Verse 5. On the third day of their journey, Abraham looked up and saw the place in the distance. "Stay here with the donkey," Abraham told the servants. "The boy and I will travel a little farther. We will worship there and then we'll come right back." Imagine if Abraham started explaining to these people. So in our lives, yani kwenye maisha yetu tusifocus sana kuelezea watu watuelewe. Hawatatuelewa. Especially things kama hizi. If you start telling someone your dreams, they're like so big, they're like they really don't make sense. Mtu anakuangalia like, be for real. Anaweza akakuset back. Angewambia unafikiri angefanya hivyo? Angesema huyu amechanganyikiwa.
Like how are you going to keep this? You have your own one son.
Your only son, alafu unataka kwenda kumtoa. So it's really important. Certain things you don't really have to, they don't even need to know as long as it is between you and God. Yani as long as ina make sense kwako inatosha.
I love how the way anamwambia mwanaye kwamba God will provide, God will provide a sheep for the burnt offering, my son. Abraham answers, and they both walk on together. Yani he still had a faith kwamba he'll provide it. But then he was led. I love kwa sababu ukiangalia hapo unaweza hii unaona kabla Abraham alikuwa na imani kwamba Mungu atamleta Will provide something. But no, sababu ukiendelea mbele verse 9 anasema, when they arrived the place where God had told him to go, Abraham built an altar and arranged the wood on it. He tied his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. But Abraham picked up the knife to kill his son as a sacrifice. At that moment, the angel of the Lord called from heaven. In technicality, Abraham, he already killed his son. Yani kwa haraka haraka unaona, tunaona kama vile Abraham hakumuua mwanaye, lakini kuinua kisu and to say now I'm going to kill, and that means tayari kiakilini mwake the son was dead. The same way hii inakuja inatufundisha sana kwenye kutoa sadaka. Yani when you are giving a seed to God, you have to kill it. Yani you have to in a way kujua kwamba hii nimempatia Mungu, imeenda. Kwenye maisha yako you have to reach a point kwamba mimi nikiwa na hela it is God, nikiwa sina hela it is God. But that is where most people they only think like when I have money then it is God. Yani when things are going my way then it is God. But no, it's not supposed to be that way. Inatakiwa iwe whether you have, Mungu ni Mungu. Whether you don't have, Mungu ni Mungu. That way, that's why ndio unakuja kupata sasa product kama hizi ambazo Abraham amekuja kuipata mbele yake. Verse 17. Nimeruka hapo juu kidogo, but verse 17 anakwambia, I will certain bless you. I will multiply you. Your descendant, I will multiply your descendant beyond the numbers. Like the star in the sky and the sand on the seashore. Your descendant will conquer the cities of their enemies.
Oh yes.
That blessing there, many people will want that. Want like God, can you really bless me? But then that comes after you having a total dependence on God. Yaani unamwamini Mungu in a way kwamba whether this works, Mungu ni Mungu. Whether it doesn't work, Mungu ni Mungu. Kwa sababu anasema, yani for Abraham, if Isaac died, all his dreams dies with Isaac. But he still says, I obey God. If Isaac lives, then I still obey God. You get my point? And from doing that, he got these promises.
2 verse 18, and through your descendants all the nations of the earth will be blessed. All you have obeyed me.
because
So throughout the journey, Abraham anamtii Mungu, na even this, I think it was the highest of high tests.
So that's it. That's like then obeying God is most important. I feel like the most important part ndio hiyo kwamba you have to trust on God. Growth. Yani hapa Abraham kilichomsaidia Abraham kwenye hii test ni ile the growth, yani ukuaji kwa kiroho kwamba he had moved with Mungu na Mungu ametembea na Mungu muda mwingi, kwa hiyo anamjua Mungu in a way kwamba alivyotestiwa it's easy for him kumwamini Mungu kwamba kama nilikuwa mzee wa miaka 100 nikampata Isaac, leo hii Isaac anaweza akafa akatokea mwingine. Still God's promise will be standing. Yani he knew God's promise. Lakini ungekuwa ajui promise ya Mungu vizuri, it's easy for him to
Na ndio hata kwa mfano, yani ulikuwa unataka unahitaji kitu zamani, Mungu akakupa. Yani ulikuwa unajua kabisa hiki hapa siwezi kupata. Kwa mfano Abraham, how did he get the cattle, the wealth, the money? Kwa kudanganya, sio kwa kudanganya, kwa kusema tu kwamba Sarah is my sister, na Mungu akampa. Kwa hiyo yani tusiwe wa rahisi kusahau vile vitu ambavyo Mungu ametutendea.
Before, yeah.
Yes.
Remind you kwamba if he did that, he can do it again.
If he did that, He can do this. And if he doesn't do it, He will do better.
It's still it's his life. And if he don't do better,
He's still God.
And but God is faithful. The Bible says, I was young and now I'm old. I've never seen the righteous forsaken. Kitu kimoja cha uhakika ni kwamba ukimtegemea Mungu utapitia magumu, but at the end of the day hamna mtu kwenye Biblia hata mmoja aliyemtegemea Mungu alafu akaja akafa maskini. Zaidi ya mtu, kuna mmoja tu ambaye tayari alikuwa maskini yule na nini la Lazaro ambaye alikuwa anakula kwa maskini, but that's only one person. Lakini everybody else naye asemi kwamba Lazaro alikuwa anatembea na Mungu. He just was a poor guy yule alikufa kufa akaenda mbinguni. But for people who walk with God, watu wote waliotembea na Mungu, they walk with God. At the end of the day they became successful. And we thank you. So let's pray again. Father, we thank you for this wonderful session we have had. We thank you for everybody that have been watching us and have been watching this video up to the end. We bless them in the name of Jesus. Everything they have heard, Father, we pray the seeds that they have received, mbegu hizi ziwe mbegu bora, ziangukie kwenye